Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hii ni PTV Tanzania, tupo Kinondoni makaburini. Lakini hapa mbele yangu niko na Beni. Beni ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie kitambo, lakini ningependa labda kufahamu kwa kifupi, baada ya kupokea taarifa za msiba za mdogo wake na marehemu Steven Kanumba, alizipokeaje kwa ujumla?
Kifupi, siku zote taarifa za msiba huwa zinashtua. Hakuna msiba ambao unaweza ukapewa taarifa zake zikawa unafurahia ama vipi. Taarifa za msiba zinashtua na inategemea na mtu unaofiwa zaidi ni nani, umeelewa? Na ukiangalia Seti ni damu yangu, yani asili yangu. Kwa hiyo kama mtu mwingine wa kawaida ambaye taarifa ya msiba anaipokea vipi, basi ndio mimi kwa ndugu yangu nimepokea taarifa hiyo kwa kishindo na kwa huzuni na uchungu mkubwa zaidi.
Labda kuna movie yoyote ambao labda uliwahi kufanya naye?
Yes. Movie moja inaitwa Deception, na pia alikuwa supporters wa mtunzi wa Kanumba. So nyuma ya kamera alikuwa ni mtunzi, pia vile vile ni mwigizaji.
Okay. Wadau ambao wanatufuatilia PTV Tanzania wangependa kufahamu labda ulikuwa na mpango wote labda kwa siku za hivi karibuni kabla mauti haijamkuta, ungetaka labda kutengeneza naye movie?
Mpango tulikuwa nao mpango mkubwa tu, na hata juzi kati kabla ya kifo chake kwa ajali ambayo mimi nilipata, nilikuwa naye tukiongea mpango wa kazi kuandaa kazi nyingine tofauti na zilizokuwepo.
Labda ni kitu gani kingine ambacho usingeweza ambacho hutoweza kukikumbuka, hutoweza kukisahau katika maisha yako ambao umeishi naye seti kwa muda mrefu mpaka kufikia mauti kumkuta?
Vitu vingi. Kwanza ucheshi, pili ni mtu ambaye mbunifu na mwanaharakati vile vile, na mtu ambaye anapenda kila siku, alikuwa anapenda mimi kuniona niwe tofauti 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 katika fani ya uigizaji.
Okay. Neno moja labda la mwisho kwa wasanii wa Bongo Movie, labda ungependa kuwashauri nini kuhusiana na inapotokea misiba kama hivi? Wasanii wengi wamekuwa wako busy sana kwenye shughuli zao, wakiacha labda hata kumtafuta Mungu na mambo mengine. Labda neno lako la mwisho utaka kuwashauri nini?
Neno la mwisho naweza kusema kwamba ni kwanza upendo ndio nguzo kuu duniani. Bila upendo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumove. So upendo, kingine kujituma, na kitu kingine kama hivi, hakuna kitu ambacho unaweza kukumbushwa duniani kama kitu ambacho cha kuondokewa na mtu wako karibu. Ndio unakujua kabisa kwamba kumbe hiki kitu kipo na kikubwa, pia Mungu yupo, ubize upo, na pia Mungu anahitajika kupewa nafasi yake. Hivyo tu, asante.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Beni.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.